Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'ana bi lisanin arabiy mubin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayyib. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، الاجتماع في المسجد قريبا من مسجد الكبير الموجودة في حي كيدوتي زنجبار. فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة الجليلة. وكما هي العادة نكرر معا ثم نعود ثانية للشرح. إذن كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. لسان العربية، الأفعال في الدورة الرابعة. الأفعال في الدورة الرابعة. واللح، واللح، شنق، شنق، يشنق، يشنق، أشنق، أشنق، حاط، خاط، يخيط، خط، خياطة، غرس، خنث، خنث، أزرع، أزرع، مرح، مرح، أفسد، أفسد، استأجر، استأجر، استعار، استعار. طيب. Kwa hiyo al-af'alu allati ma'ana al-yawm ha hiya, vitendo ambavyo tunavyo leo ni hivyo hapo. Wa fi'lu al-awwal, na kitendo cha mwanzo bado tuko za al-af'alu fi dawrati ar-rabi'a, vitendo katika mzunguko wa nne. Darasa zilizopita tumeanza mzunguko wa kwanza, wajina ila ad-dawrati athaniya, tukaja mzunguko wa pili, thumma jina ila ad-dawrati athalitha, tukaja mzunguko wa tatu, wal yawmu nahnu fi dawrati ar-rabi'a, na leo tuko mzunguko wa ngapi? Wa nne. Na kama ilivyo kaida yetu tunakusudia kuvisomesha vitendo vingi sana insha Allah, na kuvichambua kutoka mudhari mpaka hata kufikia masdar. Na kwa sababu lugha huwezi ukazungumza bila vitendo, kwa sababu vitendo ndivyo ambavyo vinaonyesha matendo ya kitu na yako mengi. Tutavisoma hivyo hivyo kidogo kidogo insha Allah, tukipata mwezi tutakuwa tumesoma vitendo vingi sana. Tayib, kullukum wallaha. Fil wallaha manake ameweka wazi jambo. Ehe, wallaha uzani wa fa'ala huo, si ndio? Kule fa'ala ukiweza kuisarifu fa'ala kule tumezisarifu alhamdulillah, tupo sarfu, basi ushaweza kuisarifu wallaha. Fa'ala mudhari yake nini? Yufailu. Kwa hiyo wallaha yuwallihu, wallaha ameweka wazi, yuwallihu anaweka wazi jambo, pengine katika kitu. Amri yake fa yuwallihu wallih, maana fa'il uzani, si ndio? Wallih, ukimwambia mtu wallih li, niwekee wazi, hebu kwanza sijafahamu hapo vizuri, lam afham jaida, sikufahamu vizuri. Wallih li hadha as-su'al, niwekee wazi li swali tayari hapo. Wallih li, wallih lana, tuwekee wazi, tushafahamiana. Masdari yake uwazi, tawlihun, maana taf'ilu kule uzani ndo masdari tawlihun. Kwa ukimwambia mtu ahtaju ila tawlih, nahitaji ahtaju ila tawlih bihadha suali, nahitaji uwazi wa swali hili au lihadha suali, tawlihun uwazi. Unakuta neno tawlih na kwa uwazi maana yake. Tayib, kullukum shanaqa. Shanaqa hii filu amejinyonga, Amejitia kitanzi, amejinyonga, ndo filu shanaqa. Kuna na filu inaitwa pia intahara, lakini leo kwanza tuna filu shanaqa, amejinyonga. Bahati nzuri tumeiandika kabisa mudhari yake, yashnuqu, anajinyonga. Ushnuq maana yake nini? Filu amri, jinyonge. Hare, ushnuq nafsak, jinyonge mwenyewe. Fahamiana hapo? Nafsak, tafahamiana hapo? Ushnuq nafsak, tafahamiana. Shanaqa, amejinyonga. Hata yule mbuzi yule, kitendo cha kujizonga zonga na makamba mpaka pengine akafa, inaitwa shanaqa.
Yashnuqu na iko filu khanaqa pia. Khanaqa mara nyingi inahusishwa na filu mnyama alijizongazonga khanaqa. Walmunkhaniqatu, Qur'ani ilipoharamisha vitu visivyofaa kuliwa mpaka mnyama aliyezongeka alijizonga pengine akafa, hafai kuliwa, almunkhaniqatu. Kwa hiyo shanaqa tayari hapo amejinyonga mtu asa. Yashnuqu, kushnuq, shanqu kujinyonga, inaitwa filu shanqu tayari hapo. Kujinyonga inaitwa filu shanqu. Nani masdari yake inaitwa shanqu, ndio kujinyonga Uzani wa fa'lu kujinyonga, hii itakuwa ni masdar. Tutafahamiana hapo. Shanqu fa'lun, uzani wake ule. Tayib, kullukum khata. Ma maana filu khata? Nini maana kitendo khata? Maana kuna hata na khata kwa khe na he. Man yuhawil, nani atajaribu? Naam. Khata ameshona nguo, si ndio? Mudhari yake nini? Ya khitu, ndio hiyo hapo tumeiandika. Ya khitu, anashona nguo. Ya khitu tayari hapo. Amri yake khitu, maana yake kama ile bia, maana ile kundi lake baa ya bi'u, anauza. Bia khit. Sasa ukimwambia mtu mfano nishone, usio kasema khitni, itakuwa nishone mimi. Itakuwa khitli. Kuna filu zinahitaji harfu ya jari hii ili zipate usaidizi. Khitli, nishonee mimi. Tushafahamiana hapo? Khitli nini? Khitli pengine nini labda? Khitli pengine labda alfustan, nishonee mimi kanzu. Fustan kanzu ya kike, fustanu. Khitli alfustana, hapa itakuwa fatha kwa sababu ni mafuulu bihi tu. Khitli alfustana, nishonee mimi kanzu, pengine bihadha alqumashi, kwa kitambaa hiki. Bihadha alqumashi, kwa kitambaa hiki. Bihadha alqumashi, kwa kitambaa hiki. Sawa hapo? Vikiwa vingi vitambaa vinaitwa aqmisha tu. Fa khitli jitu anta khita li, nimekuja unishonee tayari kadha, pengine thaubi, nguo yangu tayari hapo. Fustan kanzu ya kike jamani, tayari hapo. Tayib. Kwa filu khata ameshona, ya khitu anashona, khit shona. Tumeshasahau ukisema, ukimwambia fundi khitli nishonee mimi, khiyata tu ushoni. Hii masdari ina maana. Kwa hata ukisema kwa Kiarabu nataka kushona, uridu alkhiyatata, nataka kushona, ataallamu alkhiyatata, mimi ninajifunza ushoni. Tayari hapo natumia hii. Mfano, madha tataallamina ya Fatima au ya Aisha au ya Khadija au ya Yusra, madha tataallamina, unajifunza nini? Madha tataallamina? Ataallamu, najifunza nini? Alkhiyatata, ushoni. Khiyatata, shona nguo. Khiyatata almalabis, kama utaongezea hiyo. Tayib, kullukum gharasa. Gharasa amepanda miti shambani. Mfano una michi ya mitungule, ile kitendo cha kwenda kuipanda ndio inaitwa filu gharasa. Tushafahamia hapo? Gharasa amepanda, wameotesha miti. Ya gharisu, mudhari yake ya gharisu. Kwa hiyo hata wewe mfano nakukuta kwenye shamba pale unapanda miti, nitakuuliza madha taghrisu, unapanda nini hapo? Agharisul urza, napanda mpunga pengine. Gharasa ya gharisu, anafanya nini? Anapanda. Amri yake nini? Ighris, panda. Masdari ghirasatu, kupanda. Ghiras au gharsun, zote zipo. Ghirasatu, kupanda. Tunafahamu. Na ndio maana siku moja katika hadithi Mtume sallallahu alipopelekwa safari ya Isra na Miraji huko mbinguni, alikutana na Nabii Ibrahim akamwambia vipi? Ya Muhammad, ya Muhammad, aqri ummataka minni salam, msalimie umati wako. Akesha akamwambia akhbiru, waambie anna aljannata qi'anu, hii pepo ni jangwa tupu. Wa anna ghirasaha, hakika kipando chake, mtu anapanda huko huko duniani ni maneno manne: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hapo ushapanda pepo, tushafahamiana. Lakini ujue kwa jangwa tupu halina miti tayari. Tayeb.
Kwa hiyo ilikuwa ni faida tu ya adhkari hiyo, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, maneno manne hayo ndo adhkari bora hiyo, nayo katika adhkari bora. Ukisema sana ujue pepo yako unapanda miti peponi. Sawa. Haya, na kwa hadithi nyingine adhkari hiyo unapata thawabu zinazojaa umbile la mbingu na ardhi. Ina faida nyingi hiyo adhkari. Tayib, kullukum khannatha. Khannatha amejifanya kama mwanamke, hiyo fi'lu khannatha, neno la Kiarabu hilo. Khannatha mudhari yake nini? Maana uzani iko uzani wa hii faala. Khannatha yukhannithu, tayari hapo anajifanya kama mwanamke tayari. Khannith amri yake kwa sababu khannith, jifanye kama mwanamke. Masdari yake tumesema faala tafailu takhnithu, takhnithu ndio masdar tayari hapo. Tayib, kullukum azraa. Azra amelimisha, maana zaraa amelima, herufi tatu. Ikiwa azra amelimisha, unaitwa analimisha pengine kwa pesa. Kwa fiilu mara nyingine hata maana ikizidi herufi, fiilu ikitoka kwenye mujarradu na ikiingia kwenye mazidu, mara nyingi maana pia huwa inabadilika. Kwa azraa tofauti ya zaraa, maana ipo fiilu zaraa tayari hapo, ipo fiilu zaraa amelima mtu mwenyewe pengine, si ndio? Lakini ukiweka azraa, harfu hizi nne amelimisha. Mfano ukitaka kusema azra'tu al-urza, nimelimisha mpunga. Azraa yuzri'u, maana af'ala uzani, yuf'ilu, yani wewe ukishakamata zile mizani zile filu haikupita. Hata kama ukiona filu hujui maana, utaweza kuiswarifu. Azraa yuzri'u. We zile mizani zile kule za kiswarfa tuliposoma kwenye safa, zingatia zile tu, ukiziweza zile basi, kwa filu hizi zinazozidi herufi ushaziweza, maana mapito ndo hayo wawe yanakuwa. Azra, jiulize uzani wake wa kiswarfu, sarfu mizani au sarfu mizani, tayari uzani wake au mizani sarfi yake ipi? Af'ala, yuf'ilu, af'il, if'alu au mufa'alat. Tayari nini if'alu? Kwa azra yuzri'u, azri' izra'u. Mfano arshada yurshidu, arshid irshadu. Ahsana yuhsinu, ahsin ihsan, tukapata neno ihsan masdar. Tayib, idhan azra amelimisha, yuzri'u analimisha, azri' elimisha, izra kulimisha. Tayib, kullukum mariha. Mariha ameringa, tafahamiana. Mariha ameringa. Mudhari yake ni nini hiyo? Mariha yamrahu, si ndio? Yamrahu anaringa, yamrahu kathira, anaringa sana. Yamrahu, ukimwambia mtu ringa, imrah. Tayari hapo. Imrah masdari yake marahun, maringo. Wala tamshi fil ardi maraha, ndio hiyo hapo. Usitembee katika ardhi katika hali ya kuringa kiasi hicho kama hamufi. Maraha. Tayari hapo. Kwa kullukum afsada. Afsada ameharibu, si ndio? Asili yake fasuda au fasada, herufi tatu, lakini hapa imepandishwa herufi uzani wa af'ala. Afsada, yufsidu, afsid, ifsadu, ndo kundi moja na hisi. Afsada ameharibu, yufsidu, mfano ukasema yufsidu hadha yufsidu saumahu, huyu mtu anaharibu funga yake, au yufsidu a'malahu, anaharibu amali zake. Tayari hapo afsada, yufsidu, afsid, ifsadu. Tayari hapo. Taib, kullukum istajara. Istajara amekodi. Kama umekodi basi pengine mnaenda shughuli fulani, umekodi muembe. Istajara amekodi. Yastajiru mudhari yake kwa sauzani wa istafala, si ndio? Sudasi kitaalamu kiswarfa uzani wenye herufi sita, istafala. Kwa ina maana istafala yastafilu, kwa istajara yastajiru, si ndio? Yastajiru amri yake nini? Istajir, kodi. Istajir, istajir, istajir Hafilataini, kodi basi mbili. Hafilataini, si ndio? Istajir, istijar, kukodi. Tayib, kullukum istaara. Mama maana istaara nini? Maana kitendo istaara ya jamaa, istaara ameazima jambo. Tushafahamiana hapa. Istaara amefanya nini? Ameazima jambo. Mudhari yake nini? Ya yastairu, anaazima. Yastairu, anaazima. Yastairu anafanya nini? Anaazima. Sasa kama unataka kusema nazima mimi, ya kikawaida makusudio huwa mtu ambaye hayupo, maana istaara maanake huwa istaara. Kwa hiyo hapa kama unataka kusema nazima, ondosha ya kwenye mudhari, weka a, astairu alqalama, nazima kalamu. Astairu almala, nazima pesa. Tufahamiana hapo eh? Amri yake istaara yastairu mudhari, amri yake nini? Istair, azima. Istair, istair lijarika, hebu mwazime jirani yako. Istair lijarika walau alfain, japo 2000. Istair lijarika, lijiranika, majirani wengi. Ile jiranu, majirani wengi eh? Jarun akiwa kike, jaratun jirani wa kike. Kwa maana istaara ameazima, yastairu anazima, istair azima, istiaratun. Naitaka masdari mfano kuazima, istiaratun ndo istiaratun. Ndo kuna kitu katika ilmu ya balagha kinaitwa istiara. Lile neno kama linaazima linachukuliwa, sio kwa maana inokusudiwa pale ya asili. Istiaratun tutakuja ona kuna mlango unaitwa istiara, kuna kinaya, kuna majaz na mambo mengineyo mengineyo. Na mlango unaitwa kinaya, mambo ya mafumbo eh? Istiaratu, kuazima. Hata ukitaka kusema uridu istiarata, nataka kuazima kitu fulani. Tare istiara hii ni masdar, unaweza kuitumia ile yastairu, uridu an astaira darajatak, nataka niazime baskeli yako, hakadha. Kwa maana leo alhamdulillah tulikuwa tuna fi'lu takribani 10 tu. Kwa hiyo turejee tu kwa ufupi kwa njia ya faida. Tumesema kwamba wallaha ameweka wazi na tumepeleka mudhari yake, lakini tumeona pia kuna fi'lu inaitwa shanaqa, amejinyonga. Yashnuqu, anajinyonga. Ushnuqu, jinyonge. Kama mwanamke ushnuqi. Aya. Khata, ameshona mambo ya nguo. Yakhitu, anashona. Khit, shona. Na tumeshaona ukitaka kusema nishonee, khitli, tumeona hivyo. Khiyatatu, kushona. Na ile sindano ile ya kushonea ile kwa njia ya faida inaitwa ibratun. Inaitwa nini? Ibratun, ndo sindano. Ibra, asijaitwa mtoto hilo eh? Tare sindano. Ibratun. Tare hapo. Ibratun wa khaitu, sindano na uzi. Uzi unaitwa khaitun. Khaitul aswad, khaitun uzi. Tare khaitul aswad uzi mweusi, khaitul abyad uzi mweupe. Ah, ibratu. Tayib. Na kile charahani, kile charahani kinaitwa kwa Kiarabu makinatul khiyata. Maana makina ni mashine ile. Makinatu al-khiyata. Makinatul khiyata, ile masdar inawekwa hivi, makinatul khiyatati ndo charahani, au inaitwa alatul khiyata. Mara nyingine inaitwa alatu alkhiyata, kifaa cha kushonea, kwa maana ni charahani. Ina majina hayo hapo mawili, makinatul khiyatati ndo charahani au alatul khiyata. Tayib, kumwambia mtu akuntu akhitu, ilikuwa ninashona mimi, lakin alana la akhitu, sasa hivi sishoni. Liannani, kwa sababu mimi ma indi, sina makinatu alkhiyata, khiyata, sina charahani. Hakadha. Tayib. Kadhalika gharasa, tumesema ameotesha, kupanda miti shambani, kama miembe au miche ya nini, ya gharisu, igris, ghirasat au ghars, masdari. Khannatha, amejifanya kama mwanamke. Azraa, amelimisha. Mariha, ameringa. Afsada, ameharibu. Istajara, amekodi.
Istaara ameazima, na alhamdulillah tumezipeleka mudhari mpaka kuipata kitu kinachoitwa masdar. Wa fil khitam, kwa kumalizia tu, kwa kuhitimisha, la yasauni ay la budda illa an ashkurakunna ghayat ash-shukr, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanati ainama kanu fil alami sharqan au gharba, januban au shamala, wa hata law kanu fi baadhi muhafadhati Tanzania, na hata kama watakuwa baadhi ya mikoa ya Tanzania, wa kharij baladi Tanzania, na nje ya nchi ya Tanzania, fil alami umuma, kwa maana ulimwenguni kwa ujumla. Natamanna lahum wala kunna, tukiwatakia wao na nyinyi hayatan saida wa ilman nafia wa rizqan wasia wa shifaan min kulli da'in, wa hirzan wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan. Wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu wa ila liqa fi darsi almuqbil bimashiati llahi ta'ala wa tawfiqihi. Ma'a salama, ila liqa.